Na Mungu wangu anaweza, atawajazeni na kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ulio ndani ya Kristo Yesu. Sema pamoja nami ukiamini, sema Bwana Yesu, wewe ni mwema sana kwangu.
Bwana Yesu, wewe ni mwema sana kwangu.
Sema ukiamini, sema kama mtu anayeamini, sema Bwana Yesu, wewe ni mwema sana kwangu, na asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya wakati huu, kwa kuwa umesema katika neno lako ya kwamba utanipatia na kunijaza na kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wako.
Bwana Yesu, wewe ni mwema sana, na asante kwa ajili ya asante kwa ajili ya wakati, kwa kuwa umesema katika neno lako ya kwamba utanipatia na kunijaza na kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wako.
Baba, kila ninachokihitaji kwa sababu ya wema wako ukanipatie katika jina la Yesu.
Baba, kila ninachokihitaji kwa sababu ya wema wako ukanipatie katika jina la Yesu.
Ukanipatie afya yangu, ukanipatie fedha yangu, ukanipatie utajiri wangu, ukanipatie cheo changu, ukanipatie kuinuliwa kwangu.
Ukanipatie afya yangu, ukanipatie fedha yangu, ukanipatie utajiri wangu, ukanipatie cheo changu, ukanipatie kuinuliwa kwangu.
Kila mahali kokote ambapo kuna baraka yangu, saa hii na wakati huu ninaidai Bwana katika jina la Yesu.
Kila mahali popote ambako kuna baraka yangu, saa hii na wakati huu ninaidai Bwana katika jina la Yesu.
We Mungu umesema utanijaza na kila ninachokihitaji mahali popote ninapohitaji, Bwana ukanijaze.
We Mungu umesema utanijaza na kila ninachokihitaji mahali popote ninapohitaji. Bwana ukanijaze, nijaze na fedha, nijaze na nguvu, nijaze na uwezo, nijaze na mamlaka, nijaze na baraka yako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, unijaze Bwana.
Nijaze na fedha, nijaze na nguvu, nijaze na uwezo, nijaze na mamlaka, nijaze na baraka yako kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, omba tu kujazwa na Mungu. Kila eneo ambalo unaona limepungua katika maisha yako, omba tu ya kwamba Bwana akujaze katika jina la Yesu. Mungu akajaze amani katika ndoa yako. Mungu akajaze watoto katika tumbo lako. Mungu akajaze faida katika biashara yako. Mungu akajaze promotion katika kazi yako. Mungu akajaze nguvu katika huduma ulionayo. Mungu akajaze kila unachokihitaji. Mahali palipokuwa na uchache, mahali palipokuwa na upungufu, mahali palipokuwa chini, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka pakajazwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pakajazwe, pakajazwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, jina la Yesu,
Natamka pakajazwe katika jina la Yesu. Nasema natamka pakajazwe. Nasema natamka pakajazwe. Maisha yako yakajazwe, yakajazwe na baraka ya Mungu, yakajazwe na mkono wa Mungu, yakajazwe na uwezo wa Mungu. Nimekataa uchache katika maisha yangu. Nimekataa uchache katika jina la Yesu. Omba ukiamini pamoja nami. Omba ukiamini pamoja nami. Omba ukiamini pamoja nami. Baba, ninasema kwa ajili ya uhitaji wa uzima nilio nao.
zako
Ndugu huyu amelazwa katika kitanda cha hospitali na saa hii anakuamini kwa ajili ya uponyaji. Na wewe Baba umesema utatujaza kwa kadri ya utajiri ulio nao. Uponyaji ni miongoni mwa utajiri ulio nao. Mungu ukamjaze katika kitanda hiki alicholala. Huyu anahitaji chakula ukamjaze. Huyu anahitaji upenyo katika biashara yake ukamjaze. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 5. Yakobo 1:5 katika tafsiri ya Kiswahili. Kiingereza anasema if any of you lack wisdom let him ask. Anasema lakini mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu anayewapa watu wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Sema Bwana Yesu, mahali popote palipopungua chochote katika maisha yangu ukapajaze.
Bwana Yesu, mahali popote palipopungua chochote katika maisha yangu ukapajaze.
Ninaomba hekima yako, ninaomba ufahamu wako katika jina la Yesu.
Ninaomba hekima yako, ninaomba ufahamu wako katika jina la Yesu.
Baba, neno lako linasema iko hekima inayotajwa miongoni mwa waaminio.
Baba, neno lako linasema hiyo hekima inayotajwa miongoni mwa waaminio.
Baba, nimekuamini, ninaomba hekima katika kazi yangu, ninaomba hekima katika biashara yangu, naomba hekima katika ndoa yangu, naomba hekima katika kila kazi ya mikono yangu.
Baba, nimekuamini, ninaomba hekima katika kazi yangu, ninaomba hekima katika biashara yangu, naomba hekima katika ndoa yangu, naomba hekima katika kila kazi ya mikono yangu, mahali popote nilipokosa hekima unijaze.
Mahali popote nilipokosa hekima unijaze. Baba, hekima yako ni utendaji wa kimungu katika kila eneo.
Baba, hekima yako ni utendaji wa kimungu katika kila eneo.
Naomba utendaji wako, naomba utendaji wako, naomba utendaji wako.
Naomba utendaji wako, naomba utendaji wako, naomba utendaji wako mahali popote utendaji wangu ulipokuwa chini, leo hii naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima katika kazi hii, naomba hekima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote utendaji wangu ulipokuwa chini, leo hii naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima katika kazi hii, naomba hekima. Inua sauti yako, omba hekima, hekima ya biashara, hekima ya ndoa, Hekima katika kazi.
Bwana, Yesu, Katika jina la Yesu.
Omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima.
Hekima Bwana, hekima Bwana. Yesu hekima yako, Yesu hekima yako, Yesu hekima yako, hekima ya wingi, hekima ya kuongezeka, hekima Bwana.
Kataa uchache, kataa kupungukiwa. Anasema na mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa lolote, Baba, ninakataa kupungukiwa na maarifa katika kazi yangu, ninakataa Bwana.
Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, Yesu maarifa yako Bwana, Yesu ufahamu wako wa kiungu Bwana katika maisha yangu Bwana, nijaze hekima yako Bwana, nijaze hekima yako Bwana.
Omba hekima. Hivyo sivyo unavyoomba.
Rebo shaka kataya ba, nijaze Bwana hekima yako Bwana, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana.
Nasema omba hekima. Maanisha saa hii, maanisha saa hii, maanisha saa hii. Unajua hujui namna ya kufanya biashara, unajua hujui namna ya kuongoza masomo, unajua hujui namna ya kutembea katika ndoa yako, unajua hujui namna ya kutembea katika kazi yako.
Yesu nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana kwa hekima yako Bwana. Yesu Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, hekima Bwana, hekima Bwana, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana.
Kazi yako imekuwa na magomvi, kazi yako imekuwa na kushindwa. Iko hekima inayotajwa saa hii. Mwambie Bwana, naomba hekima, naomba hekima Bwana, naomba hekima la Bwana. God give me the wisdom on how to go about it.
Yesu hekima yako, Yesu hekima yako, Yesu hekima yako, Yesu hekima yako, Yesu hekima yako Bwana, hekima yako Bwana, hekima Bwana, hekima yako Bwana.
Mungu nipe hekima ya namna ya kutembea katika jambo hili. Nipe hekima ya kutembea na wakwe zangu. Nipe hekima ya kutembea na marafiki zangu.
Yesu hekima yako, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana.
Mwambie hekima Bwana, hekima kwenye biashara, hekima kwenye masomo, hekima kwenye ndoa, hekima kwenye kazi, hekima kwenye huduma.
Yesu hekima Bwana, hekima yako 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 Bwana.
Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, Yesu hekima yako Bwana, hekima yako Bwana, hekima yako Bwana.
Amen.
Amen.
Geuke jirani yako mwambie usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo.
Mwambie maanisha katika maombi haya. Kuna watu mnapoteza nafasi ya baraka zenu. Haleluya. Kiwango cha shauku ulionayo kinaamua kiwango cha baraka utakayoipokea. You cannot give, you cannot get, huwezi ukapata kitu ambacho hukitamani. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, moja kati ya vitu ambavyo Biblia inatuambia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa shetani anaweza akawa katika maisha yako, na kama hautampinga utaomba maombi yote na utamaliza na yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ukaelewa nyakati tunazokuja nazo. Kanisani hatuji kushangaa. Kanisani tunakuja kumaanisha jambo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna maombi nataka tuombe. Haleluya. Na usinipunguzie mwendo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usinipunguzie mwendo. Mwambie tena usinipunguzie mwendo. Unajua shida ya walokole, shida ya watu wako tu, yani we are too soft.
Usinipunguzie.
Hata wakati adui yani anakuchokonoa, you are too soft. Toka Bwana, ondoka Bwana, niachie Bwana, Bwana acha. Wewe mwenzako adui amemaanisha business, wewe unamwambia toka Bwana, unambembeleza, atumbembeleze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Can I see people who are ready to pray?
Yes.
Niwaone watu walio tayari kuomba. Haleluya. Are you ready to pray? Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Yes.
Uko tayari kuomba?
Yes.
Fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Nataka tuombe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Every closed mouth is a closed destiny.
Kila mdomo uliofungwa ni hatima
Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Kama huwezi ukajifungulia mwenyewe, hakuna mtu akukufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema, ninauona mlango ulio wazi mbele yangu, lakini wanipingao ni wengi. Haleluya. Hakuna mlango ambao unakaa wazi mbele yako ambao hakuna wakupingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be frustrated kwa sababu ya wanaokupinga. Usikate tamaa kwa sababu wanaokupinga, unatakiwa kupambana nao. Hebu kwa jina lako mshike, mtikise, mwambie pambana na wanaopambana nawe. Are you ready? Are you ready? Anasema hivi, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Umenisikia nilivyosema? Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu,
Bwana Yesu,
katika jina la Yesu.
ninasimama sasa hivi kukataa roho ya umaskini.
Nasimama sasa hivi
kukataa roho ya umaskini.
Ninakasimama sasa hivi kukataa roho ya kukopa kwa jina la Yesu.
Nasimama sasa kukataa roho ya kukopa. Kwa jina la Yesu.
Kila madeni, kila umaskini ulioko katika maisha yangu leo ni mwisho.
Kila madeni, kila umaskini ulioko katika maisha leo ni mwisho.
Baba, umesema nitakopesha mataifa mengi na wala sitakopa.
Baba umesema nitakopesha mataifa mengi na wala sitakopa.
Mungu umesema utanifunulia hazina ya mbinguni.
Mungu umesema utanifunulia hazina ya mbingu.
Saa hii kwa jina la Yesu ninaiamuru kila hazina yangu iliyofungwa ikafunguke kwa jina la Yesu. Ninaiamuru mbingu yangu ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaiamuru mvua yangu ikanyeshe kwa jina la Yesu. Ninaamuru ukabarikie kazi za mikono yangu. Ninakataa kuwa maskini, ninakataa kuwa na madeni, ninakataa kuwa maskini, ninakataa kuwa na madeni. Inua sauti yako, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii. Kataa, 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 kataa madeni. Omba uhuru mbali na madeni, omba uhuru mbali na migandamizo kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba saa hii, omba saa hii.
Kuwa chini, nakataa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kukopakopa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango wako, kila mbingu yako inafunguliwa saa hii. Kila kazi ya mikono yako inabarikiwa saa hii. Mungu anaiongeza mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono inapata nguvu. Nasema mikono yangu inapata nguvu, mikono yangu inanawiri, mikono yangu inamiliki kwa jina la Yesu. Nakataa umaskini, nakataa madeni, nakataa uhitaji, nakataa umaskini, nakataa madeni, nakataa uhitaji kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 3:8 anasema maneno haya. Anasema, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambaye hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, Bwana amefungua mlango mbele yako kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, saa hii ninafungua kila mlango, ninafungua kila milango, ninafungua kila fursa katika maisha yangu. Mlango wowote uliokuwa umefungwa, fursa yoyote iliyokuwa imefungwa, fursa yoyote iliyochelewa, saa hii naiwaisha, naileta, inanipata. Kila mlango uliofungwa kwenye maisha yangu na uamuru sasa, funguka, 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 funguka. Mlango wa amani funguka, mlango wa pesa funguka, mlango wa huduma funguka, mlango kwenye kazi, mlango kwenye biashara, mlango kwenye ndoa funguka saa hii. Omba saa hii, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Saidia huyo binti kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fungua milango, milango ya familia yako, fungua milango, fungua milango, fungua milango, fungua milango, milango ya kazi, milango ya ndoa, fungua milango, fungua mlango, fungua mlango. Kila penye pepo, fukuza pepo, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango, mlango wa kazi, mlango wa biashara, nasema ufunguke. Ndoa yako imechelewa, mlango lazima ufunguke. Ndoa imechelewa, ndoa imechelewa, mlango lazima ufunguke. Watoto wamechelewa, mlango lazima ufunguke. Funguka leo, funguka leo, fungua, fungua, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoka hapa leo, milango imefunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango funguka, kila fursa funguka, fursa za biashara funguka, fursa za huduma funguka. Nafungua network yangu, nafungua network yangu, nafungua network yangu, nafungua network yangu. Kila aliyekuwa amekaa kwenye mlango wangu na kuamuru toka, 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 toka. Kila aliyekaa kwenye fursa yangu toka. Kila aliyekaa kwenye baraka yangu toka, toka sai, toka sai, toka sai, fukuza, toka, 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 toka leo. Magonjwa toka leo, hasara toka leo, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba.
Toka leo, toka leo.
Pray, pray, pray. Pray, pray. Kararabosaka. Yakasatarabasata. Okorabasata. Kokote walikojificha, kokote walikoingia kwa siri, watoke leo, watoke leo. Kila pando asilolipanda Baba kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, ng'oka. Kila pando asilolipanda Baba kwenye biashara yangu, ng'oka, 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 ng'oka leo, ng'oka leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray now, pray now, pray now, pray now, pray now. Omba, omba sahi, omba sahi, omba sahi. Zalisha, fungua mlango wako, fungua mlango, mlango wa wateja, mlango wa watoto, mlango wa kazi, mlango wa mume, mlango wa mke. Nafungua sahi mlango wa huduma, naifungua Tanzania, naifungua Afrika, naifungua nje ya Afrika, naifungua. Open now, open now, open now, open now, open now, in Jesus name. Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 8.
Yes.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 8.
Yes.
Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako kufanya, yeye atayabariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
My God. Yes. My God. Yes, Lord.
Sema Bwana Yesu, iko kazi umenipa katika mikono yangu.
Bwana Yesu, Ipo kazi umenipa katika mikono yangu.
Bwana umesema utanibariki.
Bwana umesema Utanibariki.
Umesema mambo yote ambayo mikono yangu inapata kufanya yanabarikiwa.
Umesema mambo yote ambayo mikono yangu inapata kufanya Inabarikiwa.
Kazi yangu imebarikiwa.
Kazi yangu Imebarikiwa.
Bwana umesema utaamuru baraka yako ije katika ghala yangu.
Bwana umesema Utaamuru baraka yako ije Katika ghala yangu.
Saa hii natamka baraka, natamka baraka, baraka juu ya ghala yangu, baraka juu ya kazi ya mikono yangu.
Saa hii Natamka baraka. Natamka baraka. Baraka Ya mikono yangu.
Kazi yangu haijalaaniwa, kazi yangu sio mateso.
Kazi yangu haijalaaniwa. Kazi yangu sio mateso.
Sitang'ang'ana eneo la kazi, sitang'ang'ana, sitakuwa mhitaji eneo la kazi.
Sitang'ang'ana. Eneo la kazi. Sitang'ang'ana. Sitakuwa mhitaji. Eneo la kazi.
Biashara yangu sitang'ang'ana, ofisini kwangu sitang'ang'ana, kwenye kilimo changu sitang'ang'ana, kwenye ufugaji wangu sitang'ang'ana, sitang'ang'ana.
Biashara yangu. Sitang'ang'ana. Ofisini kwangu. Sitang'ang'ana. Kwenye kilimo changu. Sitang'ang'ana. Kwenye ufugaji wangu. Sitang'ang'ana. Sitang'ang'ana.
Wanyama wangu wanazaa, biashara yangu inazaa, kazi yangu inatoa matunda.
Wanyama yangu wanazaa. Biashara yangu inazaa. Kazi yangu Inatoa matunda.
Leo, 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 Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu.
Leo. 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 Jina la Yesu.
Bariki kazi za mikono yako.
Yanazaa leo. Ninabariki kazi za mikono yangu zinaongezeka leo. Rapasataya eketele bababaya, hakuna kitakachokuja juu yangu kikafa mikononi mwangu. Vitu vyangu vinazaa, mifugo yangu inazaa, mashamba yangu inazaa, kazi za mikono yangu zinaongezeka leo, zinazaa leo. Hey, satabaya elipakataya likatalabaya, kwa jina la Yesu, biashara zangu, kazi zangu, mipango yangu, vilimo vyangu, hakika vinazaa, vinazaa.
Omba, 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 omba. Bariki mikono yako. Bariki mikono yako.
Naibariki mikono yangu, naibariki mikono yangu, naibariki, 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 naibariki kwa jina la Yesu.
Bariki mikono yako. Tamkia baraka mikono yako. Isemeshe mikono. Semesha, weka mikono yako hivi mbele. Isemeshe mikono yako.
Naisemeza mikono yangu, naisemeza kwa jina la Yesu.
Isemeshe. Isemeshe. Iambie mikono.
Mikono, mikono, wewe mikono umebarikiwa, wewe mikono umetawala, wewe mikono unamiliki, wewe mikono ukuu, hakuna hasara katika mikono hii, hakuna poteza juu ya mikono hii, hakuna chochote kitaibiwa kutoka katika mikono hii.
Iambie mikono. Wewe mikono umebarikiwa. Wewe mikono unatawala. Wewe mikono unamiliki. Wewe mikono mtu mkuu. Hakuna hasara katika mikono hii. Hakuna kupoteza katika mikono hii. Hakuna chochote kitaibiwa kutoka katika mikono hii. Kuanzia leo naondoa laana, naondoa mikosi, naondoa balaa.
Kuanzia leo, naondoa laana, naondoa mikosi, naondoa balaa, chochote kile kilichotamkiwa kwenye mikono yangu, popote pale walikopeleka mikono yangu, nyayo zangu nazidai, nazidai, dai, njoo, dai, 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 dai sahi, dai sahi, dai sahi, rapaya, nadai, nadai, nyayo zangu, nyayo za mikono, dai, baraka ya mikono hii, nadai sahi, nadai sahi, nadai sahi.
Chochote kile kilichotamkiwa kwenye mikono yangu, kokote kule walikopeleka mikono yangu, nyayo zangu nazidai, nazidai, dai, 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 dai sahi, dai sahi, dai sahi, dai sahi, dai sahi, dai sahi, dai, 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 dai baraka yako, dai wepesi wako, dai, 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 dai. Huwezi ukafanya kazi wengine wakanufaika.
Ah, ndio la pa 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 pa, ninadai kwa jina la Yesu.
Nasema huwezi ukafanya kazi, huwezi ukafanya kazi, huwezi ukafanya kazi wengine wakanufaika.
Huwezi ufanye kazi kwa jina la Yesu, huwezi kwa jina la Yesu.
Huwezi ukafanya kazi na ukainua wengine tu. Lazima uinuke, lazima ubarikiwe, lazima utawale, lazima umiliki kwa jina la Yesu.
Lazima, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka leo, toka, toka leo, toka, toka leo, niachie, niachie, achia, achia, toka, toka, toka leo, toka leo, toka, toka leo, toka, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, kwa jina la Yesu.
Nasema na kila pepo lililotumwa kwenye mikono hiyo, toka, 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 toka leo, toka, toka leo, toka, toka leo. Niachie, niachie kila pepo, toka, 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 toka leo, toka leo, toka, toka leo kwenye kazi zangu, toka kwenye biashara yangu, toka leo, toka leo kwa jina la Yesu. Amen.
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 Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray?
Yes.
Are you ready to pray? Are you ready to pray?
Yes.
Are you ready to pray?
Yes. Yes.
Kitabu cha Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7.
Yes.
Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7.
Yes.
Anasema maana hivi, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima yako, bali Mungu ndiye anayehukumu, yeye umziri na umwinua huyu.
Yes. Yes. My God. My God. Yes.
Katika tafsiri ya Kiingereza anasema Mungu ndiye mwamuzi, yeye anamuinua huyu na anamshusha huyu.
Yes. Yes.
Sema Bwana Yesu, leo hii nimekuja kudai kibali changu, my favor, my favor.
Bwana Yesu, leo hii nimekuja kudai kibali changu, my favor, My favor.
Nimekuja kudai kuinuliwa kwangu, my promotion.
Nimekuja kudai kuinuliwa kwangu, My promotion.
Lord Jesus, Lord Jesus, ninadai my favor and my promotion.
Lord Jesus, Bwana Yesu, ninadai na kuinuliwa kwangu, ninadai kibali changu na kuinuliwa kwangu kwa jina la Yesu.
Ninadai kibali changu na kuinuliwa kwangu kwa jina la Yesu. Kwa muda mrefu Bwana, nimedharauliwa, nimeonewa, nimenyanyaswa, lakini leo natoka kwenye ibada hii nina kibali.
Kwa muda mrefu nimedharauliwa, nimeonewa, nimenyanyaswa, leo natoka kwenye ibada nina kibali.
Leo natoka kwenye ibada hii nimeinuliwa.
Leo natoka kwa ibada hii nimeinuliwa.
Nadai kibali, nadai kibali, kibali kwenye kazi, kibali kwa mume wangu, kibali kwenye maisha yangu.
Nadai kibali, nadai, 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 Nakataa roho ya kukataliwa.
Nakataa roho ya kukataliwa. My Lord, my Jesus.
My Father, my Father.
Nakataa roho za kukataliwa.
Nakataa roho ya kukataliwa.
Spirit of rejection.
Roho ya kukataliwa.
Niachie.
Achia.
Roho za kukataliwa.
Roho ya kukataliwa.
Niachie.
Achia.
Niachie.
Achia.
Niachie.
Achia.
Niachie.
Achia.
Niachie.
Achia.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Omba saa hii.
Roho ya kukataliwa.
Omba saa hii.
Achia.
Kemea roho ya kukataliwa.
Achia.
Kemea roho ya kukataliwa.
Rapa pa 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 pa. Kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kukataliwa iliyonikamata juu ya maisha yangu, kukataliwa kibiashara, kukataliwa kifamilia, kukataliwa kindoa, kukataliwa kimahusiano, leo achia, achia, achia kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kukataliwa inayokamata hatima yangu.
Bidhaa zako zimekataliwa, wateja wamekukimbia.
Rapa pa pa rakatakatakata.
Leo hii nakataa roho ya kukataliwa.
Yes, katala baba paya kata leteketelebaya kwa jina la Yesu.
Ofisi fulani wamekataa kunipa ajira, leo nakataa. Promotion yangu imechelewa, leo hii naileta, naiwaisha.
Achia. Yeah. Naileta, naiwaisha.
Mume wangu amechelewa, kila akinitazama anaona mwanamke asiyefaa.
Mume wangu amechelewa, kila kinitazama anaona mwanamke asiyefaa.
Kila mwanamke aliyenikataa, ambaye Mungu alimkusudia, namleta, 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 namleta.
Kila mwanamke aliyenikataa, ambaye Mungu alimkusudia kwa kumleta, namleta, namleta, namleta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza kibali, natangaza kibali, natangaza kibali. Omba saa hii, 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 kwa jina la Yesu.
Natangaza kibali, natangaza kibali kwa kazi yangu, kwa mipango yangu, kwa maisha yangu, natangaza. Amen.
Are you ready to pray?
Satan. Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Nataka tufanye ombi la mwisho.
Yes.
Hallelujah. Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray?
Yes.
Kitabu cha Mithali sura ya 13 na mstari wa 22. My Lord.
Yes, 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 yes.
Ha.
Yes.
Anasema hivi, mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi.
Yes.
Nataka tuombe kwa habari ya generational financial freedom. My Lord. Hujanielewa, nataka ukiomba sasa hivi.
Yes, yes. Yes.
Ha. Sema Bwana Yesu, mimi ndiye mtu wa mwisho.
Mimi ndiye mtu wa
Shika jirani yako mwambie unanipunguzia mwendo.
Yes, yes. Unanipunguzia.
Mwambie omba ukimaanisha.
Yes, yes.
Sema Bwana Yesu, mimi ndiyo mtu wa mwisho katika kizazi changu ninayetembea katika ugumu wa kifedha, ninayetembea katika mafanikio magumu.
Bwana Yesu, mimi ndiye mtu wa mwisho katika kizazi changu ninayetembea katika ugumu, ninayetembea katika mafanikio.
Kuanzia leo najifungua mimi na uzao wangu, mimi na vizazi vinavyofuata.
Kuanzia leo najifungua mimi na uzao wangu, mimi na vizazi vyangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu natangaza, natangaza utajiri utakaotembea kizazi baada ya kizazi.
Natangaza, natangaza utajiri utakaotembea kizazi baada ya kizazi.
Vizazi vyangu havitakuwa maskini, vizazi vyangu havitakuwa wahitaji.
Vizazi vyangu havitakuwa maskini, vizazi vyangu havitakuwa wahitaji.
Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba ninaachilia uzao, ninaachilia utajiri kwenye kizazi changu na vizazi vijavyo.
Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba ninaachilia uzao, ninaachilia utajiri kwenye uzazi changu na vizazi vijavyo.
Shika tumbo lako, shika tumbo namna hii.
Karapa etapa.
Wanaume shika kiuno, shika tumbo lako, shika kiuno.
Yes. Hey, hey.
My Lord, my Lord, my Lord.
Hey, hey.
Sema kila mtoto aliyelala katika tumbo hili, kila mtoto aliyetoka katika kiuno hiki hatakuwa maskini, hatakuwa muhitaji.
Kila mtoto aliyelala katika tumbo hili, kila mtoto aliyetoka katika kiuno hichi hatakuwa maskini, hatakuwa mhitaji.
Kwa jina la Yesu ninawaunganisha na baraka saa hii, saa hii, saa hii.
Kwa jina la Yesu ninawaunganisha na baraka. Saa hii, saa hii, saa hii.
Yale niliyopitia hawatapitia, uhitaji niliyopitia hawatapitia, kung'ang'ana nilikopita hawatapita.
Yale niliyopitia hawatapitia, uhitaji niliyopitia hawatapitia, kung'ang'ana niliyopita hawatapita.
Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Watoto kwa viuno hivi, watoto kwa matumbo haya hawatapita nilipopita, hawatang'ang'ana nilipong'ang'ana, hawatashindwa niliposhindwa, hawatazuiliwa nilipozuiliwa. Wanapita kwa nguvu, wanapita kwa nguvu, wanapita kwa ushindi. Wote niliowabeba katika viuno hivi wamezaliwa matajiri, wamezaliwa wakuu, Wamezaliwa wafalme, wamezaliwa watawala. Nilipokuwa sijatawala, wao wanatawala. Akapaka katakata, wa kike na wa kiume, ninatangaza hatima zao kuu, hatima zao kuu. Mtu wa Mungu, ombea watoto lepepepepepepepe akokoria banda ikatalabayanda, viuno havijabeba mapoza, havijabeba mapoza. Eyayayayayaya akapatelekataya ekoskapatia apate eketelemaata liprokotokopaya abaya eteke prakatia. Kwa jina la Yesu, sijazaa mapoza. Wamemiliki, wametawala, wameinuliwa watoto wa uzao wangu. Alalalalala ekatele mamata rapakatosa ibrakata.
Tamka mahali, tamka mahali unataka uzao wako ufike. Tamka mahali unataka uzao wako ufike.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tamka, tamka, tamka. Pazae leo, pazae.
Yes Lord, kwa jina la Yesu.
Inawezekana papo.
Yes, kwa zae, kwa zae, kwa zae, kora za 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 rapasata.
Pazae leo, pazae leo, pazae leo. Zaa hapo mahali, zaa hapo mahali, zaa, zaa utajiri, utajiri wa familia, zaa
Ninazaa utajiri wa mataifa, utajiri wa familia, utajiri wale ambapo sikukamata wao wamekamata. Ayayayayaya, kwa jina la Yesu. Eketelemanda, nimezaa.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, haya yamekuwa yangu, yamekuja na kunipata katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, haya yamekuwa yangu, yamekuja na kunipata katika jina la Yesu.
Mpe Yesu Kristo makofi.
Hey!
Makofi kwa Yesu. Nasema tena makofi kwa Yesu.
Hey! Hey!
Nasema tena makofi kwa Yesu.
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 Hey!
Nasema tena makofi kwa Yesu. Nasema tena makofi kwa Yesu.
Amen.
Shout to our Lord.
Amen.
Shout to our Lord.
Amen. Yes.
Shout to our Lord. Shout to our Lord.
Yes. Yes.
Claim it.
Yes.
Claim it.
Yes.
Die.
Yes.
Die.
Yes.
Ni yako. Ni yako.
Yes. Yes.
Ni yako.
Yes.
Die.
Yes.
Die.
Yes.
Die.
Yes.
Die.
Yes.
Die leo.
Yes.
Die leo.
Yes. Setelelelebosa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hey.
Utukufu wote ni wa nani? Ni wako, ni wako. Yeah. Utukufu ni wako. Utukufu wote ni wa nani? Ni wako Baba, ni wako Yesu, ni wako. Utukufu ni wako.
Watoto sogea mbele. Wakati tunaimba watoto sogea mbele.
Kanipandisha juu juu ya mawingu, oh, nimebarikiwa.
Kanitoa chini, huyu Yesu tena Baba.
Watoto sogea mbele.
Kanipandisha juu juu ya mawingu, oh, nimebarikiwa.
Oh, ni wako. Yeah. Hebu nyanyua mikono yako. Twende, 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 twende. Hebu mrudishie Mungu utukufu. Yeah. Oh, ni wako. Wako. Yeah. Utukufu, utukufu. Oh, kanitoa chini. Huyu Yesu wewe, huyu Yesu wewe, huyu Yesu wewe.
Mikono yako kuelekea watoto hawa wakati tunaomba saa hii. Nyosha tu mikono yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa. Mbingu yangu imefunguka. Haleluya. Haifungwi tena. There is no man has power to close my heaven. Hakuna mwanadamu aliye na nguvu ya kufunga mbingu yangu. Nasema mbingu yangu imefunguka. Ulimwengu wangu wa biashara umefunguliwa. Eneo langu la kazi, I'm untouchable. Kwenye eneo langu la kazi sigusiki, sishikiki. Hallelujah.
Amen.
No man can stop me.
Hakuna wa kunizuia mimi.
Hallelujah. Nasema hakuna mwanadamu anaweza akanizuia.
Amen.
Aweze akanisimamisha. I'm too big to be frustrated.
Mimi ni mkubwa sana wa kupata kuteseka.
Oh my Lord, yani mimi ni mkubwa sana kiasi kwamba siwezi kukata tamaa. I'm too big to be stopped.
Amen. Mkubwa sana.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Wanasema maji huwa hayazuiliki. Ukijenga mahali penye maji yatakusomba tu. Mimi ni zaidi ya maji, mimi ni upepo. Anasema oh my Lord God. Sema ninyi ni upepo. Anasema ndivyo walivyo walio naye yule Roho Mtakatifu. Njia zao na namna zao hazieleweki. Hallelujah. Kuanzia sasa hivi nitakuwa na confuse ulimwengu wa roho. Hallelujah. Nitamconfuse Satan. I'm a mystery in the world. Mimi ni mystery, ni siri fulani inatembea hapa duniani. Bwana asifiwe sana. You cannot calculate my steps. Huwezi kuzihesabu hatua zangu. Ila yuko mmoja tu ambaye ni Mungu, anaweza akahesabu hatua zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unielewi. Haleluya. Hebu mshike huyo wa pili, mwambie yule anielewi. Anasema na wewe ule upande hawajanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie huku tayari mko tayari kunielewa? Mko tayari kunielewa? Bwana asifiwe sana. You cannot calculate my steps. It is only God who can calculate my steps. Huwezi ukazihesabu na kuzijua hatua zangu. Wanasema tu alipita hapa, sijui anatokezea wapi. Yaani nitapita hapa, nitatokezea upande ambao hamuujui katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema hivi, hatua zangu hakuna adui anaweza akazizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mkubwa sana kiasi kwamba siwezi kuzuilika. Na ukijua hiki unakaa ukiwa unajiamini. Watu wengi sana mnakaa bila kujiamini sababu mnajua kwamba adui anaweza akawafanya chochote. Mimi huwezi ukanifanya chochote sana wakati wowote. Kinachotokea kwangu ni Mungu alichoamua kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. It is only happening what God has planned. Biblia inasema hivi, na mpango wa Mungu, kusudi la Bwana ndilo litakalothibitika. Hakuna kusudi jingine litakalothibitika katika maisha yangu. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema maneno haya, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Hebu mgeukie na kumwambia Mungu anajua mawazo anayokuwazia. Mwambie unaweza ukawa uko mahali fulani leo, lakini Mungu anajua mawazo anayokuwazia. Anasema ni mawazo mema ili kuwapa mwisho wenye matumaini. Nawezekana nikaonekana niko confused sasa hivi Noeli, lakini mwisho wangu ni mkuu katika jina la Yesu. Natangaza mwisho mkuu wa mtu mmoja katika jina la Yesu.
Yes.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema maneno haya. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka 11 anasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu, asema nani? Mwambie Mungu ana njia yangu. Kama umekaa karibia na dada ambaye hajaolewa, mwambie dada, Mungu anajua mawazo yake, anajua anachokuwazia. There is a good man coming. Kuna mwanamume mrembo mzuri anakuja kwako katika jina la Yesu. Maana mawazo Mungu anayokuwazia ni mema ili kukupa mwisho. Alafu angalia mstari wa 9 anasema hivi. 9 anasema hivi, 9 Isaya 55:9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Kuna mtu umekuwa unajiwazia kufa kufa tu. Mungu amenituma nikwambia hayo sio mawazo ya Mungu.
Anayo mawazo mema kwa ajili yako. Ulijiwazia kushindwa shindwa tu. Mungu amenituma nikuambia hayo sio mawazo yake. Mungu ana mawazo mema kuliko haya ya kushindwa. Uliwaza divorce katika hiyo ndoa, hayo sio mawazo ya Mungu. Mungu ana mawazo mema kuliko hayo ulionayo. Wamekukatia tamaa, wamefika mahali wanasema hawezi akatoboza huyo. Nimesema hayo sio mawazo ya Mungu. Mungu ana mawazo mema.
Amen.
Mawazo Mungu alionayo ni tofauti na mawazo alionayo wanadamu. Sikiliza, wanadamu wanaweza kukatia tamaa, lakini sio Mungu. Mungu hawezi akakatia tamaa. Maana anasema kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako nalikujua, kabla hujatokeza katika ulimwengu huu mimi ndiye nilikuumba na nikakuchagua ya kwamba uwe nabii wa mataifa. Kile unachokifanya haukupenda wewe kukifanya, lakini Mungu ndiye aliyependa ukifanye. Yohana anasema sio ninyi mlionichagua mimi, lakini mimi niliwachagua ninyi ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Matunda ya kazi yangu yatakaa, matunda ya biashara yangu yatakaa, matunda ya huduma ninayoifanya yatakaa, matunda ya ndoa yangu yatakaa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mstari wa 10 anavyosema. 10 anasema maneno haya. Anasema hivi, kwa maana kama vile mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni na hairudi huko bila kuizalisha nchi, ndivyo litakavyokuwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mungu alikuambia neno gani? Yeye ndiye alikuita kwenye biashara, yeye ndiye alikuita kwenye ndoa, yeye ndiye alikuita kwenye kazi, yeye ndiye amekuita kwenye huduma, yeye ndiye amekuita katika kazi unayoifanya. Mungu anasema analitazama neno lake ili aweze kulitimiza. Hakuna neno alilokupatia Mungu ambalo litaanguka bila kutimiza makusudi yake yeye aliyelituma. Kwa jina la Yesu nalitamkia kila neno ulilopokea ya kwamba saa ya kuzaa kwake imefika katika jina la Yesu. Promotion Mungu aliyokuambia katika kazi yake, saa ya hiyo promotion kutokea imekuja katika jina la Yesu Kristo. Natamka saa ya mtoto ambaye Mungu amekuwa akikuonyesha katika ndoto, mtoto huyo azaliwe katika jina la Yesu. Natamka habari za wateja wale ambao kila ukilala huwa unawaona ya kwamba saa yao ya kuja imekuja na imefika katika jina la Yesu. Haleluya. Geukia jirani kumwambia mimi sio mtu wa kawaida.